Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
جهلاء منا.
Amin ya rabbal alamin.
اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها وأنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin, amin. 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 Ya Allah.
قال المصنف رحمه الله رحمة واسعة: الحث على الاستشعار للعبادة.
Naam. Naam.
قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله: أود أن أذكر نفسي وإياكم بمسألة المهمة، وهي: قلنا يتوضأ إذا أراد الصلاة، لكن أكثر الأحيان يريد الإنسان أن يقوم بشرط العبادة فقط، وهذا لا بأس ويحصل به المقصود، لكن هناك شيء أعلى وأتم.
Naam. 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 Shukran, jazakallahu khair, barakallahu fik wa fina jamian. Alhathu ala istishari alibada. Ndugu zangu Waislamu, hapa ndo tunaanzia leo. Muislamu kama Muislamu, alhamdulillah tunasali, alhamdulillah tunafunga, alhamdulillah wenye kujaliwa wanatoa sadaka, alhamdulillah wenye kujaliwa wanafanya dhikri za asubuhi, za jioni, za baada ya sala. Alhamdulillah ibada tunazifanya, kila mmoja kadiri ya hali na kila mmoja ni shahidi kwenye nafsi yake. Lakini kinachotakiwa hapa istishar al-ibada. Tunapotekeleza ibada yoyote huwa tunahisi, sijui kama lugha inaeleweka. Unapotekeleza ibada huwa unahisi ladha yake, umuhimu wake, faida yake, au huwa unatekeleza kwa kuwa unajua tu ni amri ya nani? Hapa ndo tumeachana wengi. Kuna mtu anasali alhamdulillah, lakini ndani yake kwenye nafsi, ndani ya akili yake hahisi umuhimu na uzito na faida hiyo ibada, isipokuwa anaelewa kwamba hii ni faradhi, ni wajibu, ni lazima, ni obligatoire, na kama sikufanya Mungu atafanya nini? Ataniadhibu. Nikisali Mungu atanipeleka wapi? Pepo. Yeye anaelewa hivyo, lakini ile kuhisi ule utamu, faida yake, ladha yake, hapo ndo wengi tunaachana. Na haya ndio anayasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi, anasema waddi an udhakira nafsi. Jamani, Sheikh anasema mimi nataka kwanza niikumbushe nafsi yangu mimi, Mungu amrehemu, mashallah. Anasema wa iyyakum, na nyinyi ndugu zangu Waislamu. Anatukumbusha nini Sheikh? Anasema bimas'alatin muhimma, nataka kukumbusheni maswali muhimu sana. Wahia, miongoni mwa hayo amechagua ile lepesi, anasema kulluna yatawadda, kila mmoja kati yetu akitaka kusali lazima afanye nini? Atawadhi. Nadhani hilo linaeleweka. Kulluna yatawadda idha arada sala, kila mmoja wetu anapotaka kusali lazima afanye nini? Atawadhi. Anasema lakini aktharu alahyan yuridu alinsan an yaquma bi sharti alibada fakat. Lakini kinachosikitisha, ingawa kila mmoja wetu anapotaka kusali anatawadha, wengi miongoni mwetu wanapokuwa wanatawadha, wao wanahisi na kuelewa tu kwamba anatawadha kwa sababu anaelewa na kujua kwamba kutawadha ni moja miongoni mwa masharti ambayo yapelekea sala kukubalika. Kwa maana kwa lugha nyingine kwamba nikisali bila udhu sala hamna. Yani mtu anatekeleza kwamba acha nitawaze juu sala yangu ifanye nini? Ikubalike, basi ndo anaelewa hivyo. Sheikh anasema hivi, wa hadha la bas, hiyo kuelewa hivyo sio tatizo kubwa. Wa yahsul bihi almaqsud, na anafikia kwenye malengo, kwa sababu ukisali uko na udhu sala yake itakubalika. Lakini Sheikh anasema lakini hunaka shay'un a'la wa atam, lakini kuna kingine ambacho ni cha juu na cha kukamilika ambacho kinatakiwa wewe na mimi tunapotawadha akili yetu iende kwa hicho, isiishi kwa hichi ambacho ni cha kufanya nini, cha kwamba kutawadha ni sharti katika shuruti za sala kufanya nini, kupokelewa. Sijui kama nimeeleweka hapo. Anasema hicho ndio wengi wapo ndio, lakini pako kile kikubwa chenye thamani ambacho tunatakiwa kila mtu unapotawadha huko unatawadha, hicho ndo akili yako ilenge. Kipi?
Anasema idha aradta an tatawadda istash'ir annaka mumathilun liamri llahi subhanahu wa ta'ala fi qawlihi ba'da liyadhi bihi min ash-shaytani rajim ya ayyuhalladhina amanu idha kumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu biru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Sheikh anasema hivi, kikubwa cha muhimu cha ukamilifu ambacho anatuhusia tukifikirie, unapokuwa unataka kutawadha, unapotia tunia ya kutawadha, maji umetenga hapo au unanyanyuka unaenda kule sehemu ya kutawadhia, basi elewa kwamba wakati ule unashika udhu, ndani ya akili yako kubwa la zaidi, elewa kwamba wewe uko unatekeleza amri ulioamrishwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anapotoa amri hakuna khiari kwamba nikitaka nitafanya au kama sitaki. Kwa Mungu hakuna hicho. Waislamu wa uzuri, Mungu atujalie miongoni mwa wao. Semeni amini jamani. Ni wale ambao Mungu na mtume wakiamua tunasema sami'na wa ata'na, tumesikia na tutatii. Hakuna cha tatu. Sasa Mungu ndo alitoa hii amri ambayo hii aya katika vitabu vya fiqhi kwa wasomi wote wa dini na wanafunzi wote ambao wanasoma dini, kila mwanafunzi ukamuuliza, au kila shekhe au kila mwalimu ukamuuliza, udhkuru ayatal wudhui, taja aya ya udhu, kila mwanafunzi anajua ni katika Suratul Maida, kila mtu anajua ni aya ambayo Mungu anatoa amri, anasema enyi Waislamu, idha kumtum ila salati, ay idha aradtum an tusallu, pindi mtakapotaka kufanya nini? Kusali. Mungu anatoa amri, anasema faghsilu, filul amri, osheni nyuso zenu, wa aidiakum ila almarafiq, ila bimaana wa aidiakum maa almarafiq. Hakadha fasara Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Mungu anasema na mikono yenu pamoja na vifungo hapo, yani mpaka hapo hapo, ila almarafiq, sio mpaka kwenye vifungo. Ila Ibn Abbas alifanya akasema maa, yani pamoja na vifungo viingie katika kuoshwa mpaka juu ya vifungo kwenye mikono yote. Kisha fasi ya tatu Mungu anasema wamsahu biruusikum, kisha mpakuse vichwa vyenu. Nadhani kwenye madarasa yamepita tulionyesha namna ya kupakusa vichwa. Kisha Mungu akasema wa arjulakum ilal ka'bain, na muoshe miguu yenu. Hapa aliposema arjul ni jamu ya rijli. Rijli maana yake ni kikanyagio hiki ambacho mkifaransa mnaita le pied au foot in English hiki. Lakini Mungu akasema na nini? Na ka'bain, na macho haya mnayoita macho ya miguu, na yao yaoshwe. Kwa hiyo aya hii ilitaja sehemu ngapi? Nne. Kuosha nyuso na mikono, vifungo vikiwemo mbili, na kupakusa kichwa tatu, na miguu na macho yakiwemo sehemu nne. Kisha akaja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Qur'ani ni teori. Qur'ani ni teori. Aya kama zote ambazo Mungu aliamrisha ndani ya Qur'ani ni teori. Praktiki, kuweka katika matendo ni sunna. Na ndiyo maana natoa tahadhari hasa kwa wanafunzi wetu na wote wanaofuata madarasa yetu na wote ambao hii clip ambao watajaliwa kuifuata. Muislamu yoyote atasubutu kutofautisha kati ya Qur'ani na sunna, Allah subhanahu wa ta'ala, tunakuomba hiyo vita pigana mwenyewe. Maana wako wa vijana, wako watu ambao wanaitwa al-Qur'aniyun, wako watu ambao wanaitwa al-Qur'aniyun, yani ni watu wa Qur'ani, si watu wa Qur'ani kwa maana wamehifadhi au kwa maana wanaisoma vizuri zaidi ya wengine. Hapana, kwa maana kila swala ukiwaletea la dini wanakuambia nipe aya, tupe aya Sheikh, bila aya toa hapo. Ukimtajia hadithi anakuambia hadithi peleka huko, hizo ni historia za Mtume, hizo historia nadhani watu mshawasikia.
Hizo ni historia za Mtume, hatutaki hadithi, tupe aya. Ukimpata huyo na kutuma, kamuulize maswali haya mawili tu, akikujibia mkubalie. Swali la kwanza kamuulize hivi, wewe ambao unataka kila kitu ndani ya Qur'ani, ulishaiona aya ndani ya Qur'ani inayotaja idadi ya rakaa za sala? Dhuhuri kama ni rakaa 4, alfajiri kama ni rakaa, ulishaiona? Kama ipo nioneshe hiyo tu, ili tujue na yeye mpaka kusali. Maana huyo anasali mpaka yeye kusali rakaa 4 za dhuhuri, 4 za alasiri, 3 magharibi, 2 alfajiri, Ijumaa 2, laidi 2, kabitoa wapi? Hivi mnadhani alivitoa wapi? Atakuwa alivitoa wapi? Eh? Kwenye suna ambayo leo anaikataa. Yeye hizo toa ni historia za mtume hizo. Wewe unasali ulitoa wapi hizo rakaa ambao unapinga leo sunna? Kumbe acha na hiyo sala madamu iko ndani ya Qur'an. Ya pili, kamuulizeni uslubu wa adhana. Maana hakuna sala ya jamaa tunasali isipokuwa ina adhana. Uslubu wa adhana akuoneshe ndani ya Qur'an, akutafutie aya. Akuoneshe adhana hii hapa, hii hapa imetajwa kwamba Allahu akbar mara mbili, ashhadu an la ilaha illa mara mbili, ashhadu anna Muhammad rasul mara mbili, hayya ala swala, abikuoneshe pale bimo. Wale mahafadhi wetu bimo, mshaviona nyinyi. Atabitoa. Usimpeleki mengi. Sawa jamani? Tunaelewa sana kama Qur'ani ni teori, pratike ni sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na dalili ziko nyingi, sio darasa letu la leo. Na ndio maana haiwezekani ukatofautisha hivi viwili. Na haya aliyahusia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi akhiri hayati, mwishoni mwishoni kabisa uhai wake, kabla ya siku 81 au kama sikujidanganya 83 aondoke dunia, kwenye hijjatul wadaa, kwenye hija yake moja aliyohiji mtume mwaka wa 10 mwezi wa 12 kwenye tarehe 9 ya mwezi wa 12 wa Dhulhijja, na ilikuwa ni siku ya Ijumaa, kwenye mida ya baada la asir, kwenye bonde la Arafa, yuko juu ya ngamia anahutubia hutuba yake ya Hijjatul Wadaa. Katika maneno alihusia mwishoni mwishoni, alisema taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di. Ma huma ya jamaa? Kitab Allahi wa sunnati. Allahumma hal ballaght, Allahumma fashad. Allahumma hal ballaght, Allahumma fashad. Mtume anawaambia maswahaba walikuwa pale zaidi ya 120,000, anawaambia nimekuachieni vitu viwili ambavyo mkishikamana navyo vilivyo, kama anasema lan tadhillu, hiyo nataka ni lan abadia, yani kamwe, abadan, lan tadhillu, hamtopotea kama mtashikamana navyo vilivyo. Maswahaba wanakaa wanamsikiliza mzee kwa makini, ni vitu gani? Anasema Mtume, kitabu Allah, Qur'ani tukufu, dustur. Qur'ani ndiyo katiba.